Mzee wangu sijui utafanyaje. Tumepata majaribu eh. Hebu mletee mzee Gwajima microphone. Nataka nisikie mawazo yake. Tumepata majaribu. Yeye ni mtu mzima. Mzee Gwajima anaingia mwaka wa 87. 87. Na yuko hapa kanisani kila siku. Na kwa baba zetu wote, baba wakubwa, baba wadogo, nani, tuna baba mmoja tu ambaye bado yuko duniani. Mungu amempa uzima. Sasa mzee Gwajima, sisi tufanyeje? Mkwe wako huyu unamuona sasa, tutafanyaje?
Maamuzi haya ni makubwa sana.
Mzee Gwajima, mimi sasa nataka nimpasue pasue vipande vipande, ila sasa kwa sababu ni mkweo, sitaki wewe ukasirike bwana, umenipasulia mkweo. Ila sasa mzee, sijui unasemaje? Mimi nipate hekima yako kwa kweli. Unasemaje?
Mimi kwa kweli usemi sina, isipokuwa sasa huyu mama yetu huyu anajiita Gwajima, nasikitika sana. Na mimi ningekuomba
Ongeza sawa sawa.
hata jina la Gwajima asingelitumia.
Msikilize Gwajima mwenyewe sasa.
Maana mpaka sasa yeye nafikiri sijui anafikiri kitu gani. Kwa hivyo sasa mimi ombi langu kwa kweli kwa askofu, kwa sasa nimesikia kwamba amekataa kwamba mimi sikusema kwamba akakamatwe. Amekataa, lakini alitamka waziwazi kwamba nimeamuru Askofu Gwajima akakamatwe. Sasa mimi kwa kweli ombi langu kubwa sana kwa upande wangu, anataka kuniharibia familia yangu. Mimi namuomba bwana mdogo achukue njia, jina la Gwajima alifute kabisa, atumie jina jingine. Maana mimi sielewi kwamba sasa anafikiri kitu gani. Yeye kama anajifanya kwamba ana akili ya kutosha, basi ajitenge na mimi. Kwa hivyo sasa, ndugu zangu, kwa kweli askofu kama atachukua hatua yoyote, mimi namkubali.